Hii ni habari nzuri, kwa sababu mwe na nyinyi mnaposti habari nzuri jamani, msio mnaposti kwamba Wamasai, maana vile vile kuna vyombo moja naandika Wamasai ameua. Sasa hiyo pia na nyinyi waandishi habari kwenye majukumu yenu mwe kabisa mnaangalia kwamba inapotokea taarifa kama vile jitahidini mwe mnaangalia, je, hii kilichotokea ni Wamasai, lakini mtafute na jina kampuni. Kwa mfano jina la kampuni tumeisikia na baadaye tukaisikia na jina la mwenyewe anafanya shughuli gani, lakini jina leo tulikuwa natumika ni Wamasai ameua. Kwa kweli kidogo tumeshangazwa na kile kitendo. Sisi wote ni Watanzania kama ambavyo Mlio pia alisema, lakini atoe tamko hilo kuhusu kwamba tusiwe tu pia tunaitwa Wamasai wameua. Kuanzia leo atoe tamko kwamba basi kuna mtuhumiwa alifanya la kabila kutoka kabila fulani, lakini sio Wamasai wameua. Hiyo kidogo mpaka sasa hivi kidogo usalama bado hatuna uhakika nao, na baadhi wengine wameachiwa makazi. Tunasikia wameachiwa makazi kabisa kwenye makampuni. Haya ni matukio ambayo tukio moja limewafanya, kwa sababu wanaotumia ni waandishi habari wanaposema Wamasai ameua, kile kitu pia imewapelekea Watanzania kiujumla wapokee kwa kama taharuki, wengine wakose kazi zao wanazofanya kila siku, kwa sababu kama ni ulinzi ni ajira pia. Kuna watu ambao wanafanya ulinzi ni ajira, kuna watu wengine hawajaenda shule, kazi yao ni ulinzi, ndio akili aliyobakia afanye kazi na apate maendeleo yake. Kwa hiyo tunaomba pia waandishi na nyie vile vile msiwe mnaandika Wamasai. Kwa hiyo mlio tuhakikishe pia na waandishi vile vile nao wafuate sheria. Tusiwe tunafunja sheria moja baada ya moja, kwa sababu hiyo ni uvunjaji wa sheria pia. Unaposema Wamasai maana yake unatuhumu kabila nzima. Maana yake hiyo pia ni kwenye katiba pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba sisi wote ni wasawa mbele ya haki za sheria. Kwa hiyo unapotuhumu kabila nzima bado tunasema ni uvunjaji pia nini ya sheria, kwa sababu anayetuhumiwa hajakamatwa bado. Angekamatwa baadaye ndio tujue kwamba fulani fulani kutoka kabila la Wamasai amekamatwa.